Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumerudi salama na tumeendelea maandalizi yetu kujiandaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kubwa ni kwamba kwa ujumla maandalizi yameenda vizuri hadi hivi sasa, na leo tuko kwenye maandalizi ya mwisho tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na sisi tunapata matokeo. Swala zuri, lakini swala dakika au dakika ngapi nadhani si wakati wake, kwa sababu nadhani na kama nilivyosema, nakutana na timu ambayo ni bora na Yanga ni timu nzuri ya wachezaji ambao ni quality players. So na sisi pia kwenye dirisha dogo tumefanya usajili, tumeongeza baadhi ya players wazuri. So it means kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa aina yake. So siwezi kusema kwamba ni dakika ngapi nitakuwa nimejipanga kutafuta matokeo, ni dakika ngapi nitajipanga kujizuia. Hiyo ni siri yangu. Nakutana na timu bora. Ninapokutana na timu bora lazima uwe na mbinu mbadala ambazo zitakufanya uendane na game ilivyo situation ya mchezo. Ya, ni swala zuri kwa sababu kama nilivyosema ilikuwa fatigue ilikuwa kubwa, tukaanza mechi ya Dodoma, tukaja mechi ya Azamu, tukaja Coast, tukatoka pale tena tukaingia mechi ambazo tumesafiri, tumeenda Mashujaa, tumekwenda Singida, fatigue imekuwa kubwa. So unapokuwa mchezaji pengine unamuona pengine uchovu umekuwa mkubwa, unampumzisha naingia mwingine, unakuta mchezaji pengine anakuwa injury kidogo, unampumzisha anacheza mwingine, kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho ni kipana. So unapokuwa na kikosi kipana it means kwamba kila mmoja unampa nafasi acheze. Unapokuwa huyu kaumia, si swala tena kumwambia bwana upiga sindano ya ganzi ucheze. No, anachukua mwingine, anainuka, anampanga mwingine. Kwa hiyo kutengeneza nafasi ambazo mchezaji gani atacheza au nani huyu anacheza. Tumecheza mechi takriban 4, wamecheza kama ulivyosema nafasi ya kati Madereke na Justin. So baada ya mechi ya 4 tukafungwa, tukapoteza mchezo na fatigue imekuwa kubwa kwao, tukapumzisha, tukatia wengine, nadhani tukapata matokeo ya sare. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu, tofauti na ambapo tumeanza mwanzo. Ya, ni mpangilio mzuri jinsi gani ambavyo unapoona watengeneza vijana, umewatengeneza vijana kwa maana kwamba unawapa majukumu yao wayafanye ndani ya uwanja. Na kama anakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea siku zote nategemea kuna game nzuri. Na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga, watu wategemea kuna game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu nakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi za juu. Nafasi za juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho.
Kwanza nimshukuru Mungu, tupo wazima wote, tuko na afya njema, tunasema asante kwa hiyo. Tunajipanga vizuri, tunafanya mazoezi siku zote kwa kutarajia siku ya kesho ambayo tulikuwa naitegemea imefika, na kama sisi wote Tanzania tunajua mechi ya kesho ni mechi muhimu sana. Najua kila mchezaji yupo tayari kwa mechi ya kesho. Wale ambao ni wageni, wale ambao hawajawahi cheza mechi kama hizo Tanzania, wanatuongezea kuwa huru. Yaani ni mechi ambayo tunaenda kuenjoy na ni mechi ambao wale ambao hawajawahi kuicheza lazima nao wa enjoy kesho. Najua wale ambao hawajawahi kucheza mechi, wakina Tegis, wakina Shasir, wanatamani sana, wanataka nao kesho waoneshe nchi nzima kama Pamba haijasajili watu ambao wanaoga au nini, ila kwa mechi ya kesho najua kama wale wote ambao hawajawahi kucheza mechi kama hii ya Yanga, kesho watatumia nguvu nyingi ili Tanzania nzima iwazungumzie, na najua timu nzima ipo tayari kufuatana na wachezaji wote ambao wana experience kwa mechi hizo. Sisi wote tupo tayari kupambania Pamba kesho. Ni washukuru washabiki wote wa Pamba kwenye wakati ngumu walikuwa na sisi, na kwenye wakati wa furaha ambao tunaelekea kuendelea kupata furaha wapo pamoja na sisi, tunawashukuru sana kwa hiyo. Ila kesho tuna waahidi itakuwa mchezo wa furaha, waje wa enjoy mpira, watafurahi na Mungu akijalia tutapata pointi tatu ambao sisi wote tutashangilia Mwanza, kama Tabora aliifanya, kama watu wengine walifanya, kama Azam alifanya, sisi kwetu inawezekana. Yaani tushikane mkono na amini kesho tutapata pointi tatu. Kwa kweli kwa umoja moja sisi wote hakuna cha umoja moja, yaani sisi tunacheza kama timu, na ndio maana kama unaona mwalimu yupo pamoja na sisi siku zote, na kama tunapata pointi hizi ni kwa sababu ya umoja ambao tupo nao. Hakuna kusema umoja umoja au nini, kwa ambapo tumefikia saa hizi na ambapo tulikuwepo, tungekuwa ni umoja umoja tungefikia hapo, ila kwa sababu ni timu nzima ambayo inapambana, ipo pamoja, tunaendelea kupambana, tunaendelea kupambania namba nani, nembo ya Pamba Jiji, sio kwa umoja umoja. Tunaungana pamoja na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia sio kocha tu, mzazi ambaye anatuelewa, anatufanya kuwa na upendo. Yaani Kwa sisi hatutumiki kwa umoja, tunatumika kwa timu nzima. Sisi wote tunaungana, tunahakikisha tunafanya kazi vizuri.